અસલામ કેમ છો બધાય? બધાય બેસી ગયા છો? Habari ya asubuhi watazamaji, naona mlikuwa nanisubiri. Niko tayari na sema tu nimechelewa kidogo. Viungo leo iko viungo nyingi sana. Leo tutasema tutatengeneza Mexican rice. Mnaweza kuangalia ingredients sasa. Naingia kwenye ingredients. Hapa tunayo kikombe 1.5 ya mchele, nimeshapikwa. Hii ni nimepika fresh, lakini kama mnayo, kama imebaki kabla ya siku moja, kama mnayo mchele imebaki, mnaweza kutumia. Ache dot, ngoja nimalize kwanza ingredients zote kwenye Kiswahili alafu nitasema kwenye Kihindi. Hapa ni kikombe 1.5 ya mchele yenyewe imeshapikwa kabisa, mnaona. Hapa na pilipili hoho rangi ya njano na pilipili hoho rangi ya kijani. Hapa ni rangi nyekundu. Hapa na kitunguu moja nimechop, finally chop, sawa. Hapa na kitunguu somo nimeshasaga na pilipili ya kijani. Hapa na kijiko moja ya ketchup. Afu hapa na kotimiri. Hapa na tomato paste. Mi napenda kutumia tomato paste, lakini kama mnayo, hata kama tomato paste hamna nyumbani, mnaweza kuchukua nyanya mbili fresh na kusaga na kutumia. Hapa na 1 teaspoon oregano. Kama hamjui oregano, nitapost picture baadaye oregano ina maana nini. Hapa na pilipili manga ya unga na chumvi, na hii hapa na danajira. Nitachukua, nitapata shida ya maji safi kidogo. Hapa tunayo mafuta ya kupikiwa, nitachukua kiasi ya kijiko 2. Hapa na nusu kikombe ya jegere nimeshaiva, nimeshaivisha tuseme, nimeshaiva. Na hapa nusu kikombe ya maharage. Hiyo ndio vifaa ya kutengeneza Mexican rice. Ilikuwa pilipili ya unga lakini sijatia, lakini kwa ajili nimeshatumia hiyo pilipili ya kijani. Sasa nimeona kama nitaweka pilipili ya unga itatoka pilipili nyingi sana. Sasa kama ni optional, kama mkipenda na wamwambia kama mnaweza kuweka pilipili ya unga. Sawa? Hapa tumemaliza kwenye mchele. Sasa Mexican nini? Chakula ya Mexican lazima wana, kama sisi hapa Afrika tunasema chatini, chatini lazima kwenye chakula zetu kuna kachumbari au chatini tunapakuaga. Sasa wao wanapakua Mexican food inaenda na salsa sauce. Sasa viungo ya salsa sauce hapa ndio nimeweka kwa ajili ya salsa sauce. Sasa kuna nyanya tatu, kuna pilipili ya kijani kama nimesema mwanzo, kama mnakipenda pilipili ya unga, hapa kuna pilipili ya unga, kuna chumvi. Hapa nimechukua nyanya fresh moja, nimeshakata, nimetoa mbegu zake na nimekata ndogo ndogo, na nusu kitunguu na kidogo kotimiri, na tutachanganya hii vitu zote na vinegar. Hiyo haina shida ya kupika au nini. Tutachoma tu kidogo nyanya na tutasaga na tutaunganisha na hii viungo zingine, ndio sauce zetu zitakuwa tayari. Sasa naingia kusema kwenye Kihindi, afu tutaingia jikoni kwa tutaanza kupika, sawa? આજે આપણે Mexican rice કરે છે, એમાં હું 1.5 કપ ચોખા મેં હમણાં ફ્રેશ પકાવી લીધી છું. ને જો તમને ઓલા હોય કમા લેફ્ટ ઓવર આગલા દિવસના બચ્યા હોય તો ફાઇન, વાંધો નથી. આ હું 1.5 કપ ચોખા રાંધેલા તૈયાર છે. આ છે આપણી પાસે પીળા કલરનો કેપ્સિકમ, આ લીલા કલરનો છે કેપ્સિકમ, આ લાલ કલરનો છે કેપ્સિકમ. લાઝીમાં તમે આ ત્રણ કલર પ્લીઝ બનાવવા પહેલાં આ, એમ કે આ મેઇન ઇન્ગ્રીડિયન્ટ્સ છે તો Mexican રાઈસનો શો ફાઇન નીકળે એટલા વાસ્તે. એક ડુંગળી હું નાની નાની કાપી છું, એક ચમચી લસણ છે, લીલા મરચાં છે. અહીંયા લીલા મરચાં હું વાપરું છું, લાલ મરચી પાવડર બી વાપરી શકે છે, પણ અમે તીખું નથી ખાતા બહુ, તો હું લાલ મરચું નથી નાખતી. જો તમે લોકોને લાલ મરચી પાવડર નાખવો હોય તો ફાઇન, વાંધો નહીં. એક ચમચો કેચઅપ છે, થોડીક આપણે કોથમીરી લેશું. આ ટોમેટો પેસ્ટ છે એક ચમચો. જો તમારી પાસે ટોમેટો પેસ્ટ તો આપણા ઘરે મોસ્ટલી બધાના ઘરે હોય છે, પણ ઇન કેસ જો તમને આ ના યુઝ કરવું હોય તો પછી તમને ચોખા જરાક કાચા હોય કે તો પણ તમે સાગા કરેલા ન્યાન્યા તમે વાપરી શકો, બરાબર? આ ખાલી ટિપ્સ દઉં છું, પણ આનાથી વધારે ફાઇન નીકળશે. એક ચમચી આ ઓરિગાનો છે. આમાં થોડુંક આ ચોખા હું રાંધી છું, એમાં નિમક મેં નાખી લીધું છે. તો અહીંયા ખાલી હાફ ટીસ્પૂન નિમક છે, હાફ ટીસ્પૂન મરી છે, હાફ ટીસ્પૂન ધાણા જીરા છે. થોડુંક આપણને ખપશે પાણી આ મસાલાને મિક્સ કરવા વાસ્તે. 2 ચમચા આપણે તેલ વાપરશું. અડધો કપ જેગેરે, બાફેલા જેગેરે છે ને બાફેલા મારાગે છે. ઓકે, આ આપણું Mexican rice ની વસ્તુ આ બધું થઈ ગયું આપણું, બરાબર? હવે આપણે અહીંયા કરશું તો સાલસા સોસ વાસ્તે. સાલસા સોસ વાસ્તે પહેલાં હું ત્રણ ન્યાન્યા લઈશ, એને આપણે શેકશું, શેકીને પછી સાગા કરશું, બરાબર? પછી એની અંદર આપણે એક ડુંગળી ફાઇનલી ચોપ છે, આ ટોમાટો છે, આ કોથમીરી છે, નિમક, લીલા મરચાં, લાલ મરચી જેમ હું પહેલાં કીધી કે જો તમને નાખવી હોય તો ફાઇન, ના નાખવું હોય તો વાંધો નથી, ને થોડુંક વિનેગર, બરાબર? હું આજે આસ્તેથી ગઈ છું, બધા ઇન્ગ્રીડિયન્ટ સરખી રીતના સમજાવી છું. હવે પછી હું જીકોનીમાં કરું છું, તો તમે લોકો પ્લીઝ લખી લીધા હશો બધું. મને પછી શું કે પિંડી પછી મને ટાઈમ જરાક ઓછું પડે છે પાછું લખવાનો. ઓકે, બરાબર. હવે આપણે ચીકોનીમાં ઘરે છે. Nawasha jiko yangu, હું ચૂલો બારું છું આપણો. Usisogeze sogeze sana, vile nimeweka iko sahihi. Sawa. Haya, 2 ચમચા તેલ. Nimechukua kijiko 2 ya mafuta, nasubiri kuwe kidogo moto. Hii mpishi ni rahisi sana, sema tu kuandaa inachukua muda. બહુ જલ્દી થઈ જાય છે કે તમે આગલા દિવસે બી તૈયારી કરી લીધા હો તો ફટાફટ થઈ જાય. ઘણા દિવસે આપણે Mexican હું વાત જોતી હતી કે જરાક ડિમાન્ડ જ્યાં વારસોનો જરાક ઓફર વધારે આવે પછી હું બનાવું. Mafuta yetu imeshakuwa moto, naanza kuweka kitunguu saumu na pilipili. Wakati mkiweka kitunguu saumu, lazima sio mnaweka viungo vingine inapata, mnaweka pale pale, hapana. Inabidi msubiri dakika 2. Ndio maana siku zingine tunalaumu inatoa harufu ya kitunguu saumu kwa ajili kama hukupika vizuri kitunguu saumu, lazima utasikia harufu yake kwenye mboga yake, lakini lazima utaona kama inaanza kuwa rangi ya brown ndio alafu na ingiza viungo zingine. લસણને જરાક પકાવવું ખપે તો એની ઓલું કાચી ફ્લેવર નીકળી જાય. જરાક લાલ થવું જોઈએ. જોઈએ, અહીંયા જરાક લાલ થવા માંડ્યું. હવે હું બીજી બધી વસ્તુ નાખીશ.
Naweka kitunguu, ડુંગળી. ડુંગળી soft થયા પછી આ જે રહીને મારા નાખી દઉં છું. Tomato paste, tomato ketchup. અહીંયા થોડુંક પાણી નાખીશ હું જરા જરા ઘાટું થઈ ગયું છે. naweka kidogo pani, naweka kidogo maji, sorry. Kufanya kwenye lugha mbili inanichanganya kidogo, lakini najitahidi. Nitaweka sasa hapa pilipili manga. Chumvi siweke nyingi, naweka nusu yake tu, sawa. Alafu unaweza kuonja, kama mkipata shida unaweza kuongeza kwa ajili isikuwe itokee nyingi sana. Naweka dhana jeera, dhana jeeru નાખીએ એક ચમચી, નિમક, ધના જીરું, મરી, oregano, sawa. Sasa hapa naweka pilipili hoho rangi nyekundu, sawa. Naweka rangi ya kijani. Unaona hata ichukue muda, inaenda tu fast fast. Mi sijatumia mafuta, tafadhali muangalie kipimo ya mafuta ni muhimu sana. Mnaona, msishangae kwa ajili sitaki itokee mafuta nyingi nyingi, sawa? Mtaangalia sana. Sasa unaona hapa viungo zote yangu nimeshatia, inanibaki tu kuweka hiyo mchele. Wenyewe wanapenda ndimu, mnaweza kuweka hata kidogo ndimu. Unaona hapa Mexican rice yetu iko, na unaona hata haina mafuta mafuta na mafuta. Kuna wapa guarantee mtaipenda nyumbani, kama wote wataipenda vizuri tu hii. Mi sijaweka pilipili ya unga, lakini kama mkitaka mwenyewe anapenda pilipili sana, mnaweza kutumia, sawa. Mi kidogo naona nitaweka kidogo tu kama kijiko moja kwa ajili ya ku replace ndimu. Naweka kidogo tu vinegar, kama 1 teaspoon basi, sio mengi, sawa. Hapa naona tayari. Sasa mwisho, kabla ya kuzima, naona kabla ya kuzima sasa nitaweka hiyo kotimiri. Jo હું લાસ્ટમાં કોથમીરી નાખું છું, okay. બીજું થોડું રાખી છું decoration વાસ્તે, garnishing વાસ્તે. Nimeweka kidogo, nimeacha kidogo kwa ajili ya garnishing. Hapa wali yetu iko tayari, nazima. Sawa. Unaona vile ilikuwa simple na hata haichukue muda.
Sasa tutaingia kutengeneza salsa sauce. Sawa. Nachukua hii hapa pembeni kwa ajili nifanye hapa katikati, mnaweza kuona vizuri. Na unaona hii hapa na grill pan, sawa. A grill pan છે, બધાને ખબર હશે. Naweka kidogo mafuta, sio lazima mweke nyingi nyingi, kidogo tu. એક ચમચા જેટલું તેલ નાખી. આ ઓલી સ્મોકની ફ્લેવર લઈ આવશે એટલા વાસ્તે છે. આજે tuna grill kidogo tu hii nyanya. Hii itachukua kama dakika 5, 4-5 minute લેશે. Inshallah nitawaletea ni chakula ya nchi tofauti tofauti. Nitafanya next time, nitafanya kabsa chicken ile ya Kiarabu, alafu nitawaletea wali ya Italia jo kidogo. Nyumbani mnaweza weekend mnaweza kuenjoy na family. Unaona inaanza ku kama mwezi wa 12 mna plan ya kununua vyombo kwa ajili ya New Year, nitawa advise mchukue hiyo grill pan kama hiyo. Inshallah nitawaletea recipe nyingi ya kutumia hiyo grill pan kama kutengeneza steak, kutengeneza burger patties, ndio mtapata shida ya hiyo grill pan. Bado inachukua muda mpaka ikuwe nyeusi kidogo, ndio alafu tunaweka. Unaweza kuchoma hata kwenye mkaa mwenyewe, hawana jiko mwenyewe wanapiga kwenye mkaa, hamna shida, msiogope. Naona inapaswa kuwa kama hivyo nyeusi. Ikikuwa jo nitatoa na nachukua muda jo, kazi zote zimeenda haraka hii kidogo, lakini kama ningeweka tayari hamngeelewa. Jo, nimeona kama hii kazi lazima nifanye mbele yenu. આ જરાક વાર લાગે છે.
Shukuru sana Farida na Fatuma wamewahi asubuhi mapema kwanza kunisaidia kuandaa vifaa zote. Unaona bado. Sasa inaenda haraka haraka, naona kidogo wakati kushika moto inachelewa, lakini kisha sasa ikishakuwa moto hapo. Naona hapa iko tayari. Naona lazima ikuwe hivyo, unaona. Eh? Unaweka sana karibu, ndio maana inaanza kuwa moto, ndio maana nakwambia hapa nazima jiko yangu. Unaona vile imeshakuwa nyeusi. Naona natoa, naona vile imeshakuwa nyeusi, natoa kwenye bakuli poe kidogo. Sawa, unaona imeshakuwa nyeusi. Okay.
Hapa vile mnapoona nyanya yetu imeshaiva sana, na natoa ngozi, sawa. Unaona, unatoa ngozi kwa ajili iko moto, nasubiri kidogo ipoe, alafu unatoa ngozi yetu yote na nitasaga, sawa. Simu yangu kidogo ina matatizo, imeshakuwa moto sana, nazima kidogo, naendelea. Na wakati tukikuja nimeshamenya hii hapa tomato, na tutaendelea na salsa sauce. Msiende mbali, narudi sasa hivi dakika 5. Zima kidogo, naona imeshakuwa
Unazima wapi?